Ni baada ya wiki ya Mwananchi ambapo tuliona wasanii mbalimbali na burudani kibao, ambapo wananchi wenyewe walisema kabla ya lile ambalo limetokea la kufungwa, before that tuliona wasanii mbalimbali wakifanya performance na kuonyesha burudani ya kutosha. Sasa nimekuja na story kutoka kwa Shilole ambapo yeye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kuperform ile siku ya wananchi na aliweza kuonyesha ubunifu wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini muonekano wa Shilole umeweza kuwa gumzo kutokana na jinsi ambavyo anaonekana kwa sasa hivi, akiwa na muonekano wa unene, yani ameongezeka kunenepa zaidi. Sasa kama unavyojua, mashabiki hawawezi kukaa kimya, ambapo imekuwa ni story kwa upande wao wakimwambia Shilole apungue na vitu kama hivyo, kutokana na jinsi ambavyo muonekano wake umezidi kuwa mnene na hauendani na kazi ambayo anaifanya ama sanaa ambayo anaifanya, kwa sababu siku ya wananchi pale alikuwa anaonekana akihema sana, kwa mujibu wa mashabiki ambao wanazungumzia hilo. Sasa Shilole bwana amevunja ukimya, amekuja kabisa moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutolea ufafanuzi swala hilo. Yeye aliposti ile picha akiwa uwanjani akiwa ameshika mic, akaandika maneno yafuatayo kwa chini. Ameandika, pesa ni za kwangu, nakula kwangu, naishi kwangu, raha zangu, sina mkopo bank, nina afya njema kabisa, tumbo ni la kwangu wala haliniwashi, mume wangu hakereki na mwili wangu, nyinyi mnawashwa na kumi ya nini? Kama rahisi nenepeni na nyinyi. Sawa eh? Hayo ndo majibu ambayo alikuja nayo kutoka kwa watu ambao wanamwambia apungue ama apunguze unene. Sasa tukitoka kwenye hiyo post tunakuja hapa chini kwenye ukurasa wa comments ambapo tunaona Wema Sepetu amekuja aka comment na kuandika, binadamu hawana jema baby, mimi binafsi nishawachoka, ishi utakavyo baby, sio watakavyo, huku akimalizia kuweka emoji za kushangaa. Tukaona Akothee Kenya, yeye amecomment na kuandika hapo sasa. Shilole akamjibu na kumwambia mimi nashangaa, huku akionyesha emoji ya kucheka. Hamisi Kigwangalla, huyu ni mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, yeye aliposti na kuandika mdogo wake huku akicheka. Shilole akamjibu na kumwambia wamenichosha kaka, wanapenda kuingilia sana maisha ya watu. Tukaona DJ Omi Crazy naye akikomenti maelekezo, Shilole akamjibu yafuatwe tafadhali. Sawa eh? Sasa hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuonekana kwa upande wa Shilole. Sasa ikabidi nirudi kidogo kwenda kupitia account ya Instagram ya mume wake Romy 3D kuona yeye kwa upande wake anasema nini ama anazungumziaje, anazungumza nini juu ya hili swala ambalo limeonekana hapo. Sasa Romy 3D yeye aliposti picha ya mke wake akiwa ana perform na kuandika maneno yafuatayo. Wote wanaotaka mke wangu apungue, hawaitakii mema ndoa yetu. Akaweka kwenye mabano ni wachawi, kwa sababu kwenye historia yangu sijawahi kupenda dem kimbaumbao. Napenda mabonge haswa, wanaonijua mnajua. Akamalizia kwa kucheka, akaandika mke wangu official Shilole, huku akimtagi wasikudanganyi, endelea kunenepa mama, nakupenda, huku akionyesha ishara ya emoji za makopa kwa ishara ya upendo. Tukaona kwenye comment hapa Wolper Stylish, Wolper huyu akija akaandika kwamba chamba chamba shem, mimi napenda sana ujinga. Huku akicheka. Lakini tukienda chini kwenye comment, baadhi ya mashabiki na watu hapa, kuna comment ambayo imeandikwa na Fatman Sereko akimwambia huna lolote, wakati unampenda Shilole zamani kabla hajawa star alikuwa ni mnene, wewe tetea ugali wako, usitulishe matango pori. Sawa, mimi namalizia kwa staili hiyo hapo. Shilole yeye, kwa wale wote waliokuwa wanamtaka apungue, yeye ameamua kuwajibu kwa staili hiyo, na mume wake pia ameonyesha support kwa mke wake kwa kuwajibu pia kwa staili hiyo. So kila mtu anabaki na la kwake, na wenyewe wanamaanisha kwamba wao wanaishi watakavyo, sio watu wanavyowaambia. For more updates endelea kufuatilia MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.